Patricia. Oh, Patricia, yaani ukinywa chai tu. Hilo. Oh, hilo, hilo, hilo. Mke wangu, nikwambie kitu. Leo baadaye hapa anakuja yule rafiki yangu yule Majaliwa yule. Atakapokuja basi kuna pesa atanipatia, nitakupeleka hospitali. Sawa mke wangu?
Sitaki ukope hiyo pesa.
Lazima nikope kwa sababu wewe unaumwa. Wewe unaumwa.
Sijakataa kama naumwa. Huyo rafiki yako Majaliwa wenyewe ndio huyo. 50 last sitaki Majaliwa. Yaani muda wote anaweza kukugeukia.
Sawa sawa.
Na una madeni kibao, mbona usikope hiyo pesa?
Mimi mke wangu bwana, nitazima nikope kwa sababu wewe unaumwa. Wewe ukipata nafuu, huyu ataenda shule. Wewe ukipata nafuu, mambo mengine yanafanyika, lakini kwanza tuangalie afya yako.
Mimi hiyo pesa bwana sijalizia ukope.
Wangu bwana, lazima nifanye jambo. Patricia, hebu sikia. Hebu nenda ndani afu nakuja sasa hivi. Mimi nenda nikachukua maji ya kunywa. Kalete maji ya kunywa. Haya. Chukua kikombe hiki hapa, kalete maji ya kunywa. Sawa?
Odi. Wa Sultani, odi.
Ah. Arbabu, Majaliwa.
Mm.
Ah. Karibu ndugu yangu.
Bwana asante. Nilikuwa huko.
Ah.
Ah, asante.
Karibu ndani.
Ah, siwezi kuingia huko.
Ah, sasa.
Eh,
Ah. Karibu ndugu yangu.
bana asante. Nilikuwa kwenye nataka nielekee kwenye katika mihangaiko yangu. Unavyonipigia simu, kaona basi ngoja nipitie hapa. Nije kusikiliza.
Ndugu yangu, nimekuita na sio kigeni sana ambacho nakwenda kuzungumza na wewe.
Ndio.
Majaliwa, nafikiri hali ya shemeji yako unaijua.
Ndio.
Hali yake mbaya sana. Siku hadi siku hali yake inazidi kubadilika, inazidi kuwa mbaya. Dawa za mitishamba zote unazozijua wewe Majaliwa, mimi nimetumia. Zote, si mliposuza basi, si kitu gani, si kitu gani, si kitu gani, zote nimetumia. Lakini bado hali yake haibadiliki. Majaliwa, mimi ningeomba ndugu yangu, wiki ijayo, tuseme kama imebakisha kama siku 4 hivi, kuna kazi napata.
Ndio.
Madam Sofia, kuna dada mmoja anaitwa Sofia, unamkumbuka?
Nafahamu.
Yule mtendaji pale, mtendaji.
Ndio pale kati pale.
Huyo Madam Sofia ndio amenipa hiyo kazi. Ina thamani kama 100,000 hivi. Nitaipata, nitaenda kufanya. Ila kwa naomba niazime ndugu yangu shilingi 30,000, 13,000 niazime kaka. Mimi nikipata tu na kurejeshea hiyo pesa yako. Lazima tafadhali.
Sawa, nimekuelewa. Ila ndugu yangu, wakati ni mgumu kweli. Maana pesa zote nimemaliza kuhusu wale watoto shule. Sina hata kitu hapa nilipo.
Tatizo ndugu yangu, nani Majaliwa, unashindwa kuniamini. Madam Sofia sio mgaigai, analipa keshi, tofauti kabisa na kina Smart. Unaona? Wakina Smart ndo wanalipa nusu nusu, lakini Sofia analipa keshi kaka. Na kurejeshea pesa yako kwa wakati kabisa. Nikipata tu nakurejeshea. Niamini kaka, niamini nimpeleke mke wangu hospitali tafadhali.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa, lakini hili ninalokuambia ndo la ukweli. Maana nimekuja kwa zima turubai katika msiba. Sasa sina namna ya kufanya, na mimi nafahamu kwamba shemeji ana hali mbaya, lakini hamna namna.
Ili basi niangalie tu kudura za Mwenyezi Mungu kwa sababu hamna mwingine ambaye anaweza kufuata. Nitakuwa tunaanika aibu yangu, lakini msaada hakuna.
Sawa, mimi nakuombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu atafanya wepesi nami. Basi sawa ndugu yangu, mimi nakuombea dua, Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, mimi naamini.
Sawa ndugu yangu, hamna shida. Basi haya ndugu yangu, karibu.
Ah, ngoja nielekee katika michakato kidogo.
Haya kaka, haya.
Wangu sasa hii dawa hii kiboko. Unajua kiboko? Yaani hii ni kiboko. Unajua huu mti unaitwaje? Mgaragara huu. Huu unaitwa mgaragara. Ni kiboko. Mtu wangu utapata nafuu. Yaani utapata nafuu kabisa kabisa, huwezi amini mke wangu. Utapata nafuu mimi nakwambia. Sasa hapo amka. Mke wangu. Mke wangu. Mapati. Mke wangu. Mke wangu. Wewe. Mke wangu. Ngoja bwana. Mke wangu. Mapatishi. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mke wangu, mke wangu. Mke wangu wewe. Mwanangu, unaweza kuchambua? Mtoto wa kike watakao chambua, hebu mwisho wa siku unipikie. Nipike ugali. Babako nile. Usiweke makubwa makubwa. Weka madogo. Chambua, weka hapa. Ukichambua weka hapa. Ile. Usiweke makubwa makubwa. Wewe weka makubwa makubwa. Kubwa. Kama haya.
Vipi, mbona upo hivyo? Na muda huu unatakiwa uwepo shuleni.
Naumwa ndo maana sijatokea shuleni.
Unajisikia vibaya?
Ndio.
Sawa, basi acha nikusindikize kwa baba yako.
Sawa.
Ah, mamangu huyo.
Ndio baba.
Marhaba mama. Ah, habari za shule?
Nzuri.
Pole kwa masomo mama. Sogea kwako. Pole kwa masomo mamangu.
Asante.
Ah, kwa njia ya umma hatari. Usiogope, usijue kwamba hivi kwa ajili ya mchana mama. Yaani ungechelewa ungekuta miogo, ungekuta na ugali wako. Pole kwa masomo.
Asante. Unajiandaa kupika?
Mamangu wewe. Lakini wewe najua hapo huko utasema oh baba si nini. Ah, miogo iko ndani. Kila kitu kina darasa.
Kweli?
Lakini usiende kula miogo kwanza mpaka nikague. Ile hivi ile kompasi yako ipo. Na nimeweka mpaka askrimu.
Njaa hiyo baba.
Jamani, nimeweka askrimu kwenye begi.
Ndio.
Hongera.
Umeona?
Mama, naona mitiki tu, mitiki tu.
Umeona mimi najitahidi eh?
Mama, kiukweli unajitahidi sana.
Kweli.
Unajitahidi mno na mimi yani najisikia faraja kuona kwamba unapambana.
Odi wenyewe.
Madam huyo.
Habari yako?
Ah, salama mwalimu, karibu mama.
So madam.
Asante.
Karibu, karibu keti,
Marahaba.
Karibu.
nipo na mama yangu hapa.
Hapana, mimi sikai.
Patricia, nenda niongee na mwalimu. Mwalimu karibu.
Asante, mimi sikai.
Ah, mwalimu hata kidogo kutia baraka jamani.
Baba Patricia. Hongera sana kwa kumlea mtoto wako vizuri.
Mwalimu, mimi niseme nashukuru. Nashukuru mwalimu, mimi nitapambana juu ya mwanangu Patricia. Patricia ndo roho yangu. Patricia ndo kila kitu katika maisha yangu. Mama yake ameondoka, lakini najiona mimi ndo mama, mimi ndo baba. Nitavaa matambara mimi, nitavaa kofia mbovu mimi, lakini nihakikishe mwanangu anasoma. Na ndio maana najitahidi mwanangu vitu vyote wasichana wanavyovaa mwanangu avae eleni, sijui cheni, sijui nini, apendeze, kwa sababu pale alipo mtoto wa kiume atamrubuni na nini? Kwa sababu ikifika Ijumaa gulioni, na mimi naenda kumnunulia mwanangu vitu. Namnunulia ile maoni imenunua bei maoni ile. Sasa hiyo sasa matatizo ya macho kama bibi yake mla kibindu. Kama bibi yake mla kibindu. Kwa hiyo matatizo ya macho yale nimemnunulia maoni. Kwa hiyo nahakikisha mwanangu anakuwa mtoto wa kuigwa shuleni mpaka nyumbani. Wewe.
Ah, basi ni vizuri sana Baba Patricia.
Mamake jamani, mamake ana akili nyie. Ah, wewe acha tu mwalimu.
Basi sawa, acha mimi niende.
Haya mwalimu, karibu mwalimu wangu.
Sawa, utamsalimia Patricia.
Haya, karibu. Mwalimu anaondoka. Mwalimu anaondoka huyo. Anakuaga.
Haya, bye.
Haya.
Asante, huyu shoga yangu nimemkuta.
Yupo Patricia. Patricia. Haya, mwenzio kaja kukuona. Utoke basi huko.
Sasa masomo.
Ndio, sasa bila masomo hapa mimi nitaishi.
Haya bwana. Shoga yangu. Niongee kidogo baba.
Naomba niongee naye mara moja.
Haina shida mama, haina shida.
Sasa shoga yangu.
Pole pole.
Shoga yangu. Naomba. Kuna sehemu nataka unisindikize.
Wewe tena. Yaani uishi safari kila siku wewe na safari.
Shoga yangu mimi unajua mama mitikasi kuingia na kutoka. Mama mapambano.
Haya, wapi tena sasa hivi?
Wewe nifuate mimi. Wewe si unanijuaga mimi sinaga mambamba rafiki yako.
Sawa, ngoja nimwambie babangu kwanza kama atakubali.
Mama.
Rafiki yangu anataka nimsindikize.
Wapi tena?
Na kuna sehemu anaenda mara moja, anasema anaenda sijui anaenda kuchukua nini.
Ah. Sawa, kikubwa kuweni makini ni watoto wa kike.
Ndio baba.
Na watoto wa kike sawa sawa na bidhaa. Kwa hiyo kikubwa ni umakini. Lakini nikuondoe shaka, rafiki yako ni mkubwa, najua atakuelekeza vizuri.
Sawa baba, asante.
Sijali baba.
Haya mama.
Talifanyia kazi hilo.
Haya. Haya, kuweni makini kwa nini?
Haya.
Bye baba.
Haya baba, asante.
Haya mama, haya.
Bye.
Haya mamangu.
Nini?
Sasa hicho kichupa unamvalia nani jana?
Kichupi kwako. Hem, twende. Acha ushamba. Mtoto mdogo mshamba. Hem.
Hebu niache bwana.
Wewe, mimi siwezi kuongozana na wewe. Mimi naongozanaje na bibi barabarani umevalia milikasi?
Ah. Sasa mimi natembeaje hivi na wewe?
Wewe umesikia sisi tunaenda msibani au kuna mama ananyonyesha hapa? Hem, kwenda sasa.
Sasa mwenzako sijazoea kutembea hivi.
Ndio utazoea.
Mbona unakuwa hivyo?
Sio na mimi. Utazoea.
Shemu.
Mambo mzima za wewe?
Poa mzima? Safi kabisa. Mambo yanasemaje?
Poa za wewe.
Mimi niko poa kabisa. Naona wewe umekuja kutembelea kwetu.
Hao ni mamisi. Mambo ya kaka mkubwa haya, yaani hata asikupe shida. Yupo?
Kamkubwa yupo ndani.
Mbona vipi na nyie hapa? Bibi wa mimi huyo. Ndio maana hata hujanimisi.
Wow. Nimekumisi sana jamani.
Jamani. Inuka basi unyagi. Jamani, ah.
Jamani.
Wewe unimisi.
Nimekumisi sana.
Mama sijui kama kikweli.
Yaani si mtandao na muda mwenyewe nimecheki hivi nasikia na kwa sababu nikaona picha za mtandao kunitumia hivi. Sasa naangalia movie.
Baby, wewe siku hizi unacheka kwa leo unacheka. Unacheka na mimi.
Hapana.
Wewe unanisaliti. Sasa unikumbuke kunipigia simu mpaka nije hospitali yako kweli.
Hapana. Ni wewe. Kwa nini usinikumbuke?
Baby, nadhani unaona kuna mtu nimeongozana naye.
Mm. Mm.
Patricia anaitwa Msaoni Cecily Jacob. Future husband wangu. Ona, anaitwa Patricia ni msingi.
Mm. Da, sana.
Sema sio sana hivyo kidogo.
Na wivu wako. Lakini wewe si mgeni.
Ndio mmeshasalimiana, kwani lazima mshikane mkono muda mrefu?
Hapana. Sio hivyo. Tena, karibu sana. Umzoee bwana yule. Kwa kawaida yake.
Hii baby, baby mimi nataka gani?
Ana wivu kweli. Ah, na wewe bwana. Mm. Mm.
Natia huruma na wewe hapo.
Babe,
Hiyo pesa naipenda, na maana ikija kwako huwa naenjoy.
bwana, yaani wewe bado hujaacha.
Hey, oja acha mimi nawachaje.
Sawa. Yeah.
Soda tu.
Unaona? Wewe naye shamba hata kuishi.
Kavileti nje.
Na ndio shida yake. Mpe riziki. Ndio maana anashindwa kutoka huko.
Basi okay. Sawa. Sawa, haina shida bwana.
Mpe asitie unyonge sana.
Haina shida bwana.
Umemwona shemeji yako shoga yangu? Huyo ndo anani hapa mjini shoga yangu. Ana huyo rafiki yake sasa. Hey. Nampenda. Nampenda.
Shida.
Baby. Asante.
Eh.
Baby, nje kidogo kwanza.
Ndio, hauna mama.
Odi.
Mlio mbali. Mwalimu. Mama.
Kwa baba.
Marahaba. Hai. Hai. Karibu mkate. Mwalimu, karibu mkate.
Asante. Baba Patricia. Nimemleta Patricia hapa. Wakati narudi shuleni nimemkuta Patricia njiani. Kwa maelezo yake anasema hajisikii vizuri.
Sawa mwalimu. Sawa, mimi nimekusikia, ila kabla ya yote naomba nimuulize mama yangu. Mama, umesema unajisikia vibaya,
Abeba. Ndio.
ila umetoka shule. Sasa shule na nguo za nyumbani sielewi hapo.
Nilikuwa naenda shule baba, nimefika njiani nikaanza kujisikia vibaya, ndio nikaamua kupita kule kwa rafiki yangu Maila. Ndio nikaamua kubadilisha nguo, maana kutembea njiani na nguo za shule afu sijaenda shule sio vizuri.
Kwa hiyo hapo Umetoka kwa Maila.
Ndio.
Yaani nyumbani kwa Maila.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa maana leo tangu saa asubuhi mwanangu hujaja kunigongea nini? Hela ya ada wala hela ya kitu chochote wala hela ya kula shule chochote. Kwa hapo umetoka kwa Maila. Sasa hizo nguo mimi nakumbuka kama nimenunua mwenyewe hizo. Yes, ndio utajiji huyo, ya juu. Ndio utajiji huyo. Utajiji juu. Nimenunua mwenyewe. Sasa inakuwaje kwa Maila hapo sielewi. Nielekeze vizuri hapo.
Nilizisahau kule. Hizi nguo zangu kuna siku nienda nikazisahau pale, ndio maana nilikuwa nimeenda nikazipitia. Maana nimeona kutembea na nguo za shule njiani sio vizuri. Na sijaingia shule. Ndio.
Alafu na ubadilisha nguo, ina maana uniform umeiacha kwa Maila. Kwa sababu hujaja kimfuko hapa, sijaona kimfuko, ina maana umeacha kwa Maila uniform, si ndio?
Ndio.
Sasa unaacha kwa Maila uniform. Vipi kuhusu kesho shule? Utaendelea kuumwa kesho? Una uhakika wewe Mungu mpaka utaendelea kuumwa kesho? Maila ni rafiki yako, lakini Maila hasomi. Je, afu mwenyewe anaishi mwenyewe tu. Je, akifunga mlango kesho utaendaje shule? Ngoja kwanza mama, huo ni uzembe. Mama, huo ni uzembe, siutaki.
Baba Patricia.
Acha niseme ni uzembe, siutaki.
Sio uzembe baba. Nilikuwa najisikia vibaya ndio maana nikaamua kupita kule. Ila baadaye atakuwepo, nitazifuata nguo zangu za shule.
Sawa.
Baba Patricia. Ila kaa na binti yako uongee naye. Huyo rafiki ambaye alikuwa naye si rafiki mzuri sana kwake, na alafu ni ameacha shule,
Maila ameacha shule?
ndiyo asome, na yeye ndo rafiki yake mkubwa sana. Yule ni binti ambaye yani ameshindikana, haeleweki. Kwanza anaishi peke yake, kwa umri wake alikuwa ruhusu kuishi peke yake, ana makundi ya ovyo, anaenda klabu mtoto wa kike usiku.
Na disco tena?
Yaani ni mtoto ambaye haeleweki, ni binti ambaye hana heshima, hana adabu. Kaa na binti yako uongee naye, umwambie hili swala, atakuja kupotea huyu, mwisho wake uje kumtafuta, alafu jui wapi unapoanzia. Mimi naondoka.
Mwalimu, nimekusikia. Bila shaka na mwenyewe pia amekusikia. Hana pamba masikioni, amekusikia. Kuwa makini na maisha yako mwanangu.
Sawa baba.
Maisha sio mchezo wa kubeti, kwamba unapata unakosa. Utakavyopangilia maisha ndipo atakavyokwenda. Umenielewa?
Nimekuelewa babangu.
Mwalimu, mimi nashukuru wewe ni mzazi mwema. Nashukuru kwa kumleta mwanangu hapa. Mimi nikushukuru sana mwalimu wangu.
Patricia binti yangu,
Napokudeka huyu, anadeka sana. Akajisikia kidogo tu atarudi kwa babake. Ndio mama naye.
Patricia binti yangu, naomba zitulize akili zako sana, zingatia masomo.
Be madam. Sawa madam.
Sawa.
Karibu mwalimu.
Asante.
Karibu mama. Sasa mama, ngoja mimi nikakuandalia andalie vitu afu andalie andalie mazagazaga fulani, ila sijanunua chochote. Mimi nitegemea narudi jioni. Ngoja mimi nikakuandalia chochote.
Hodi.
Mama.
Baba.
Ujambo?
Jambo, shikamoo baba.
Marhaba, kwema?
Kwema mzima?
Tunamshukuru Mungu, bora umekuja umchangamsha changamsha mwenzio anajisikia vibaya huyo.
Yeah.
Karibu.
Amenipita nyumbani kule kaniambia anajisikia homa.
Basi umchangamshe changamshe.
Aya baba, mbona nafika naona natoka?
Mimi natoka naenda kuchukua chukua vitu hapo. Kwa hiyo kidogo taongea ongea naye kama mtazunguka zunguka hapo. Mimi niandae chochote.
Aya baba. Aya baba.
Ah, bye baba.
Haya bwana.
Karibu.
Asante, niambie.
Safi, zatoka.
Shoga yangu. Baraka baba alinyanyuka, maana nilikuwa naanza kukuambia vipi. Mimi nimekuja kukuchukua. Twende kule tulipokuambia jana.
Wapi tena?
Wewe naye. Wewe jana tumeongea issue gani?
Ndio nikumbushe, mimi nakalile mambo ya shule tu, sio ya huko mtaani.
Basi tuachane nayo. Una wasiwasi gani? Hata kama tukichelewa unapitia nyumbani unachukua uniform, unaambia ulikuwa kwangu. Basi nifuate mimi. Tuondoke.
Sasa shemu, nimekuita bwana kidogo na mazungumzo kidogo na wewe shemu wangu.
Shem, usitake kuniambia kwamba ndio mpaka leo hujafanikiwa kumpata Patricia?
Wewe acha shemeji yangu, yaani natumia kila mbinu, kila nikikutana naye, kila nikimuelekeza, yani anielewi kabisa shemeji yangu.
Au hujampa maneno mazuri? Unajua mtoto mzuri anatakiwa apewe maneno malaini matamu eh?
Ah, shemu bwana, na wewe mbona hivyo? Mi kila kitu shemeji yangu natumia mbinu zote. Yaani kabla sijaongea japo maneno mengi mara kashaondoka, yaani hadi nashindwa jinsi gani nifanyeje, yani kumpata.
Utakuwa umpe maneno ya kueleweka.
Hamna shemu, yaani natumia njia zote, njia zote kabisa, kila nikiongea naye.
Sasa hapo Shem, mimi cha kukusaidia kwa kuwa yule ni rafiki yangu na ninamudu, niachie mimi hilo swala.
Ndio. Yaani mimi nachokukubalia ndo hapo tu shemu wangu.
Mimi nawe tena. Hey, sinaga kazi mbovu. Sasa sio nije nikufanyie mpango umpate afu anze kumtesa mtoto wa watu.
Ah, siwezi nikafanya hivyo.
Mwanafunzi yule.
Najua hilo.
Hey, shauri yako.
Siwezi nikafanya hivyo.
Mimi sina imani kama una kazi mbovu shemeji yangu, nakukubali wewe tena.
Ah, yaani mwenyewe nakukubalia hapo tu shemu wangu, hauna baya.
Hey. We. Kwa kuwa nakukubali shemeji langu la nguvu, naachia hiyo kazi imeisha.
Ndio.
Basi sawa, haina shida. Nadhani ndio alikuwa mazungumzo hayo, au kuna kingine kinachokusumbua?
Hapana shemu. Yaani mimi kinachonisumbua hicho tu shemu wangu.
Hilo limeisha. Shoga yangu, mimi nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Hakuna cha kikao, hakuna cha tuition.
Mazungumzo gani hayo?
Mazungumzo yenyewe ni kama hivi. Si unamwona babako sasa hivi ameshindwa kukulipia hata ada ya shule ya tuition, kiasi kwamba kaishiwa sasa hivi. Babako anahitaji akutegemee wewe na sio wewe umtegemee babako tena.
Wewe unashauri nini?
Yaani ninachokushauri mimi, umeongea neno zuri, swali zuri sana. Ninachokushauri mimi, kuna kaka mmoja huyo anakupenda, afu yule kaka ana hela. Unajua ana hela?
Wewe. Yaani kuku vyote vile unaenda kunishauri upuzi kama huo?
Wewe mbona mshamba sasa? Mimi najua na rafiki wa maana, kumbe rafiki mwenyewe mshamba kama wewe.
Hata kama.
Nifuate mimi. Ukinifuata mimi hakuna kinachoharibika. Mimi na wewe tena hakuna kinachoharibika.
Lakini mimi babangu, unajua kabisa babangu ni mkali. Hayo mambo mimi nitayawezea wapi?
Hivi umri huo bado unamuogopa babako? Sasa kaisha shule kukuhudumia. Bado uendelee kumuogopa. Utahudumiwa na nani? Kwanza habari za shule achana nazo sasa hizi hazina maana. Sio fikirie, chukua maamuzi. Mtoto mzuri kama wewe, unaona sasa hivi ulivyochuja. Chukua maamuzi. Hey. Acha kuzubaa. Mjini watu hawazubai. Mtu ondoke.
Ndio hicho tu ndio unaniitia.
Ndio hicho ndio nilichokuwa nataka kukuambia shoga yangu. Mtu.
Yaani sijawahi kukutana na demu mzuri kama yule. Yaani sijawahi kupenda mwanangu, yaani toka utoto wangu hadi sasa hivi hapo unavyoniona.
Mm.
Ah, yule mtoto nimemuelewa mshikaji wangu.
Ya,
Yaani Patricia nimempenda sana kabisa ndugu yangu yani.
sawa sawa.
Habari zenu vijana?
Salama bwana.
Salama kabisa. Ndio mwana.
Yaani mimi nilikuwa nakuangalia ukiumba wewe tu. Yaani nitaka niwe kama Aziz Ki, nasema nampa pasi Chama pale amalizie, kama akishindwa Chama kumalizia au Mzize.
Eh.
Ah, bwana anamalizia mwenyewe yani.
Ah, baba amecheza kama sengeli mwanangu.
Sawa ndugu yangu. Leo. Ah, taratibu babu. Ah.
Unajaliwa? Ndugu yangu.
Ah, freshi, kwema. Ulikuwa hujalala nini mchana?
Karibu ndugu yangu.
Eh bana, asante sana ndugu yangu. Kuna habari ambayo nataka nikupe. Maana nimetoka zangu huku, nilikuwa katika mishemishe zangu. Bahati nzuri nikakutana na vijana.
Umekutana na vijana. Unajua Majaliwa, mimi najua umechelenga kwamba umekutana na vijana.
Mm.
Bwana mimi bwana kifupi sasa hivi mimi mashamba sina. Mimi Majaliwa mashamba sina kabisa. Nilikuwa na mashamba manne aloniachia Mzee Ngubo.
Mm.
Ehe, na mashamba hayo manne aloniachia Mzee Ngubo, mawili nimeyauza kwa wale watu wa mjini wale. Ehe, watu wa mjini wale nimeyauza.
Mm.
Hayo mawili nimeyauza ili tu mwanangu afanye nini? Mwanangu asome, aende sekondari. Mashamba labda umcheki kina nani huo, kina bwana Mlimbo pale umcheki.
Ah,
Ehe, na lakini mimi mashamba sina, na mawili yalobaki nimwandikishe mwanangu. Mwanangu atakuja kumsaidia baadaye yale, atakuja kumsaidia.
sasa
Ardhi ni dili sana, ardhi ni rasilimali nzuri, kwa atakuja kumsaidia mwanangu.
ni kweli.
Kwa mimi sasa hivi mashamba sina.
Sio hilo ninalotaka nikwambie. Nimekutana na vijana wanamzungumzia binti yako. Wanasema yeye ni mzuri sana. Yaani mfano hakuna katika hapa kijijini, unatunza vizuri. Lakini pia wamemsifia kwa kwamba ni mzuri kiasi kikubwa, wanampenda sana.
Sawa, sikiliza, sikiliza Majaliwa, sikiliza. Ni kweli. Kwa nini siseme? Anasema bwana, nagaramika kwa ajili ya binti yangu. Mimi kila Ijumaa viwalo lazima nimnunulie mwanangu viwalo vyote. Sina mume anayo ile nguo, sina mume, magubeli, sijui utajiju, sijui vyote anayo. Alafu pia hizi eleni sijui hizi vitu vyote. Sasa mwanangu watamrubuni na nini? Kila kitu anacho.
Hakuna.
Watamrubuni na nini? Watamrubuni kuhusu nguo, nguo anazo. Watamrubuni kuhusu eleni, eleni anazo. Watamrubuni na nini? Kwa hiyo ni kweli lazima waishie kumsifia tu mwanangu. Alafu kitu ambacho hujui, mimi nachukiwa sana hapa.
Mm.
Mke wangu wamemuua.
Eh?
Mke wangu sio wamemuua mke wangu. Wamemuua mke wangu, yule pale kalogwa yule. Sio amri ya Mungu mke wangu. Kalogwa. Wamemuua. Kwa hiyo sasa hivi sasa wanatuandama mimi na mwanangu. Sasa ndio maana napambana sana juu ya mwanangu. Napambana sana juu ya mwanangu.
Sawa. Lakini nakupa ushauri tu, kuwa makini sana juu ya mwanao, ili mradi asije akapoteza ndoto zake.
Ni kweli Majaliwa unachosema ni kweli. Na mimi nakuahidi Majaliwa juu ya Patricia, Patricia atasoma.
Ndio.
Kwa uwezo wa Mungu atasoma.
Sawa sawa.
Nitavaa viraka mimi, nitahangaika, lakini mwanangu asome. Alafu na wewe ndugu yangu tusaidiane, maana wewe mzazi mwenzangu bwana, wewe mzazi bwana, na wewe tusaidiane.
Ndio.
Ukikaa na ukikutana naye ongea naye bwana, Patricia babako anahangaika. Jamani, babako anahangaika Patricia. Kwa hiyo ongea naye, zungumza naye vizuri bwana.
Ndio. Sawa sawa.
Zungumza naye vizuri ili mradi aweze kukuelewa. Naamini pia atakuelewa, mtoto atasoma. Akija kufanikiwa yule, akija kuwa rais kama Mama Samia, na atakukumbuka.
Mm. Au sio?
Ndugu yangu nakukumbuka bwana, nakukumbuka ndio.
Nami ndo baba sasa, unafikiri inakuwa?
Unaona?
Nami ni baba yake. Kwa hiyo inawezekana nikapata hata mikate.
Ni kweli kweli. Mikatoka. Ndio nzuri. Kwa Majaliwa wewe.
Fresh babu.
Haya. Haya bwana rafiki yangu.
Poa poa.
Haina shida, tuko. Majaliwa bwana ananikosha sana muda mwingine. Eti mikate hapa na kule ule.